Kwa ufafanuzi ni kwamba mnafahamu kwamba kampuni yetu tumetoka kwenye ups and zile kushuka chini na kwenye shida nyingi na nini. Sasa tunachokifanya hivi sasa, kwanza kabisa ni kujenga confidence kwa Kiswahili. Tunataka kujenga imani ya watu wengine kuendelea kuwekeza, lakini pia tunataka tujenge imani kwa wanahisa wetu nyinyi wenyewe. Siku ambapo tunasema kwamba jamani, tunataka tutoe hisa za ziada, manake wewe ambaye ni mwanahisa utahamasika. Ikumbuke kwamba ipo kipindi ambacho wapo baadhi ya wanahisa waliamua kuchukia, wakaamua kuuza hisa zao hata kwa bei ndogo tu wakauza, lakini ni vile ambavyo walikuwa wamechukia namna ambavyo kampuni inafanya, kampuni inapata faida, inapata hasara, na namna ambavyo kila wakati tunapata hasara. Sasa hivi sio wakati huo tena. Sasa hivi tunataka tujiendeleze vizuri ili kusudi watu wengine, vizazi vile ambavyo vinakuja vione hii ni platform ambayo inaweza kuwasaidia na kuleta tija kwenye uwekezaji. Sasa nini tunafanya as of sasa? Wakurugenzi wetu wametuelekeza kwamba kwa sasa hebu tuendelee kuimarisha uwekezaji tulionao, kuhakikisha kwamba uwekezaji uliopo unakidhi tija ya maono ya wanahisa pale walipokuwa wamedhamiria kuyaweka. Na katika kufanya hivyo, na ndio sababu unaona leo mnaangalia sheria za kampuni zilivyo. Tunataka kuangalia, tutasoma ajenda hii ambayo tunataka kuizungumza, ajenda namba 10.9. Lakini mbali ya hizi zipo documents, policies zingine ambazo zinahusika na uendeshaji wa kampuni ambazo nazo pia tunaziangalia kwa upana wake ili kuhakikisha kwamba maendeleo tunayoyatarajia yanaenda sambamba na kile ambacho kinatuongoza. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanahisa, kwamba kama ambavyo mliendelea kuwa na imani na bodi na bodi imeweka imani kwa management, sisi tumedhamiria kabisa kuhakikisha kwamba tunatekeleza instructions zote ambazo zinatakiwa kuhakikisha kwamba kampuni inasonga mbele na tunafanikiwa. Kwa hiyo katika hili la kuongeza idadi ya wanahisa tunasubiri kidogo, naomba mtuvumilie kidogo, kwa maana hatutachukua muda mrefu. Inawezekana ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili. Tunajaribu kuangalia kustabilize bei ya hisa. Bei ya hisa ya kwako ambayo wewe leo unaenda kuiuza sokoni ni shilingi 800, tukienda kuzidilute hizo namba, hizo share mlizonazo, maana yake ni kwamba itakubidi ulikuwa unapata faida ya shilingi 53, tutabidi tushushe chini upate shilingi labda 20, lakini ulikuwa na hisa 10 upate hisa 20. Lakini kwako wewe kwenye mfuko bado haiwezi kuleta tija kwa wakati huu, kwa sababu bei ya hisa bado haijaongezeka kukaribia na kile kiwango halisi cha uwekezaji ambao tumeufanya. Tunacho imani ni kwamba bei ya hisa ya sasa ni kubwa, yani bei thamani ya kwetu ya NICOL ni kubwa kuliko kiwango ambacho kinapatikana sokoni.